Kuna vijana wetu wengine walijiingiza kwa matata, wakaenda ati wanafikiri ati watamenyana na mambo mengine kule. Wameenda kule wamejiingiza kwa vita ambavyo hawajui kiini chake. Wanasema ati wanataka wapigane huko. Sasa wengine wachache wamepigwa, wamepoteza maisha yao. Sisi tumeenda kule kwa muda huu, serikali ya Kenya imekuwa ikizungumza na tumejaribu, tumetoa watoto wetu huko karibu 47 sasa, ambao wametoka Russia, walikuwa wamejiingiza kwa mtego. It is a serious thing. Kwa hivyo nataka nihimize kwa vijana wetu, ikiwa tunataka tutafute kazi kule nje, kwa sababu katiba inasema unaweza tafuta kazi nje, hakikisha kwamba unapata ushawishi kutoka kwa Department ya Diaspora na unapata ushawishi kutoka kwa Ministry of Labor na unapata ushawishi kwa departments za serikali vizuri, kabla hujapanda ndege na kwenda kwa pahali ambapo haujui na hauelewi. Hii ndio shida tumekuwa nayo. Kwa hivyo nilipoenda kule nilikuwa nazungumza kwa niaba ya Wakenya, na ukweli wa mambo kwa vijana ambao wako hapa, ni vizuri niwaeleze kwamba kwa kisheria ya Kenya, Penal Code, sheria Penal Code kifungo ama cap section 68 of the Penal Code ya sheria ya Kenya inasema ni hatia, ni makosa Mkenya yeyote kuenda kujiunga na kikosi cha taifa lingine na kujiingiza kwa vita bila idhini ya Rais wa Jamhuri ya Kenya kama Commander in Chief wa majeshi wa Defense Forces za Kenya. Kwa hivyo hawa vijana ambao walienda kule walikeuka sheria, wamevunja sheria. Lakini sisi kama serikali tunatambua hawa ni Wakenya wetu, na ndio kwa sababu nikaenda Russia tuzungumze, watoke kwa hali ya utata, warudi nyumbani, waende kwa familia zao. Hatutaki kuwafuata kisheria kwa sababu tunataka labda tuzungumze iwe kama amnesty, tusiwafate. Lakini tumepanga na tumesikizana na serikali ya Russia kwamba kamwe tena hawataajiri wa Kenya kwa majeshi ya huko.